Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hicho cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia mtifuano wa Daktari Ruto Gachagua walindima, bali kwa ukurasa wa 16. Vurugu za maalasi za tikisa majimbo, habari kwa ukurasa wa 4. Nondo saba za Profesa Janabi ya kijinadi WHO, habari yake uko ukurasa wa 4. Ujumbe wa Daktari Mpango ukizindua mwenge, habari uko ukurasa wa 8. Na sababu bei za petroli dizeli kupaa, habari kwa ukurasa wa 3. Hatima makada wanaotaka ubunge udiwani Chadema, habari kwa ukurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Majira wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yalipa kisasi kwa Tabora United, yaitandika goli 3 dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club kupindua meza Benjamin William Mkapa, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Kazi Iendelee Machinga ndo gazeti niliyolikamata kurasa za mbele wakituambia Daktari Emmanuel Nchimbi, Chama cha Mapinduzi CCM imejipanga kushinda uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali ya wataka waliomaliza kidato cha 4 2024 kubadilisha taasisi, habari kwa ukurasa wa 3. Wananchi waaswa kukopa mikopo inayotolewa na serikali taasisi rasmi, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Philip Mpango ataja mambo matano mwenge wa uhuru, habari kwa ukurasa wa 4. Na Profesa Janabi aonyesha dira WHO Afrika, habari kwa ukurasa wa 3. Umeme walea waleta chachu viwanda vidogo Ipala, habari kwa ukurasa wa 4. Na kwenda kuligeuza gazeti hili la Wamachinga wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club yapigwa 2-0 na Al Masry, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika ya wadatisha Tabora United kwao, habari kwa ukurasa wa 22. Nyota ya Samata yazidi kung'aa Ugiriki, habari kwa ukurasa wa 21. Na KMC yazidi kuchimbia kaburi prisoni. Ratiba ya robo finali CRDB FA kupangwa leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Gazeti la Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani ndio nakwenda kulikamata hapa, ikiwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kurasa za mbele za Mwanaspoti wanatuambia Yanga tatizo kamdomo, habari uko kurasa wa 8. Simba Sports Club tutajuana katika dimba la Benjamin William Mkapa, habari uko kurasa wa 22. Amorim amtaja mchawi Manchester United, habari yake iko kurasa wa 21. The Citizen ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia a pain at pump why relief on the horizon, the news is on page 2. Dr. Janabi step up quickly for WHO Africa top post, the news is on page 2. List of Zanzibar Old 40 sparks debate, the news is on page 4. Na achana gazeti hilo kwenda kulikamata Mwanahabari kurasa za mbele wenyewe wakituambia serikali yatoa mwezi mmoja uliohitimu kidato cha 4 2024 kubadili taasisi, habari kwa ukurasa wa 3. Dua ya waombea wa kuwaenzi viongozi wafanye Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali itaendelea kusimamia haki misingi ya demokrasia, Daktari Philip Mpango, habari kwa ukurasa wa 2. Wananchi watakiwa kukopa mikopo inayotolewa na serikali taasisi rasmi, habari kwa ukurasa wa 2. Na Mama Samia Suluhu Hassan Legal Aid ya baini migogoro mingi ya ardhi Meru, habari kwa ukurasa wa 2. Mwanahabari katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Dar es Salaam Yanga Afrika yaiziba mdomo Tabora United, yaichapa goli 3-0, habari kwa ukurasa wa 21. Mbwana Ali Samatta azidi kuwaduaza wazungu, habari kwa ukurasa wa 22. Simba ya kubali kipigo kwa kuhamishia hasira katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, habari yake iko ukurasa 22. Msamaha omba wadau wajitokeze tamasha la amani, habari iko ukurasa wa 21. Wabongo waishio Marekani waibuka na singeli, habari iko ukurasa wa 22.
Achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Dira ya Mtanzania kurasa za mbele wenyewe kutuambia serikali yaingilia kati sakata la mama aliyebadilishiwa mtoto, habari uko kurasa wa 4. Serikali kusimamia misingi ya demokrasia, habari iko kurasa wa 2. Na Daktari Emmanuel Nchimbi azidi kuchanja mbuga hatua Masasi, habari iko kurasa wa 22. Matokeo ya usaili TRA ya Aprili 25, habari iko kurasa wa 8. Afisi waua kondoo 21 Bariadi, habari iko kurasa wa 4. Dira ya Mtanzania katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Dar es Salaam Yanga Afrika yalipa kisasi kwa Tabora United, habari iko ukurasa wa 16. Msama aomba wadau wajitokeze kudhamini tamasha la kuombea amani uchaguzi mkuu, habari uko ukurasa wa 4. Majira kurasa za mbele wenyewe wakituambia Mzee Makamba nipo tayari kumnadi Daktari Samia Suluhu Hassan, habari uko ukurasa wa 4. Askofu Malasusa azindua jengo la mama na mtoto, habari uko ukurasa wa 8. Na serikali kusimamia kwa haki misingi ya kidemokrasia, habari uko ukurasa wa 6. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo, huku Majira ikituambia Mzee Makamba nipo tayari kumnadi Daktari Samia Suluhu Hassan, habari yake iko ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Majira. Matumaini ya wanahabari kwa mswada mpya wa habari Zanzibar, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Tukaingia katika gazeti hili la Dira Mtanzania kurasa za michezo na burudani yenyewe ametuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yalipa kisasi kwa Tabora United, na Msama aomba wadau wajitokeza kudhamini tamasha la kuombea amani uchaguzi mkuu. Hizi habari zote zikiwa katika gazeti hili la Dira ya Mtanzania, huku kurasa zake za mbele zikisema serikali kusimamia misingi ya kidemokrasia, habari kwa kurasa wa 3. Daktari Emmanuel Nchimbi azidi kuchanja mbuga hatua Masasi, habari yake iko ukurasa wa 4. Na matokeo usaili TRA Aprili 25, habari iko ukurasa wa 4. Na afisi wa ua kondoo 21 Bariadi, habari iko ukurasa wa 2. Mwanahabari katika michezo na burudani wenyewe wametuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yaiziba mdomo Tabora United, yaichapa goli 3-0 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Habari yake kwa ukurasa wa 22 katika gazeti la Mwanahabari katika michezo na burudani. Mbwana Ali Samatta azidi kuwa dua za wazungu ni kapteni wa timu ya taifa Tanzania. Mbwana Ali Samatta maarufu kama Popa amezidi kuwashangaza wazungu katika ligi ya Ugiriki. Habari yake iko ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Mwanahabari. Simba Sports Club yakubali kipigo kuhamisha Sila Benjamin William Mkapa. Ni Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania jijini Dar es Salaam imeweza kutandikwa katika nchi ya Misri huko na Al Masry magoli 2-0 katika mchezo wa ligi la kombe la shirikisho. Huku Mwanahabari katika kurasa za mbele wakituambia serikali itaendelea kusimamia haki misingi demokrasia. Daktari Filipo Isdor Mpango, habari yake kwa ukurasa wa 2. Na wananchi watakiwa kukopa mikopo inayotolewa na serikali na taasisi rasmi, habari iko ukurasa wa 2. Gazeti la The Citizen kurasa za mbele wenyewe wakituambia penny at the pump while relief is on the all zones, the news is on page 2. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani wenye habari kubwa akituambia Dar es Salaam Yanga Afrika tatizo kamdomo, habari kwa ukurasa wa 4. Na Simba Sports Club tutajuana katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, habari yake iko ukurasa wa 18. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wametuambia Simba Sports Club yapigwa 2-0 na Al Masry, habari iko ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika ya wahadabisha Tabora United kwa habari iko ukurasa wa 22. Na nyota ya Samatta azidi kung'aa Ugiriki, habari iko ukurasa wa 22. Ratiba robo finali ya CRDB FA kupigwa leo, habari iko ukurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 3 mwezi wa 4 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.